Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, moja kwa moja kutoka 104.1 hii Dodoma, makao makuu ya nchi, makao makuu ya tabasamu kwa wanayanga siku ya leo, makao makuu ya kupelekea alama tatu muhimu ambazo ilikuwa ni moja kati ya kile ambacho nilikwambia kwamba insha Allah bila makando kando lazima tuchukue alama tatu, na Mungu ametushikia na tumeweza kupata alama tatu, Yusuf Mkule, zisizo na makando kando.
Na ushindi huu unaashiria nini? Maana mnawapumulia sasa vinara machampioni watetezi wekundu wa Msimbazi Simba, bado mnauota ubingwa?
Sisi tunacheza mchezo wetu kila ambao unakuja kwenye himaya yetu. Tukipata alama tatu tunamshukuru Mungu, tukikosa tunashukuru, tukitoka sare tunashukuru. Sisi ni waja wa shukurani ambao hatunajua kuna kupata, kukosa na sare, na ndiyo maana tutakachokihesabu tunakwenda kukiangalia mwisho wa mchezo, tuone hawa wadhamini wetu wakuu SportPesa, je, watatabasamu? Je, Anta Sport na GSM watafurahia ama wengineo watapata ile himaya kama ambayo mashabiki wapenzi na wanachama wanaitaka? Hilo ndio kubwa, lakini sisi tunaweka nguvu kwenye lile ambalo tunatakiwa kulifanya kwa namna moja ama nyingine. Kila mchezo kwetu approach ni ya kutafuta alama tatu ama matokeo chanya, ibakie matokeo ya mchezo husika. Yusuf Mkule, na nataka nikwambie wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamesema kabisa timu isalie, wana jambo lao, na tutasikiliza insha Allah ni jambo gani ambalo sisi wanataka tubakie hapa ndani ya mji mkuu wa Tanzania, Dodoma.
Kwa
Haya bwana, wabunge wana jambo lao na Yanga Afrika baada ya ushindi ule. Wao ni wabunge washabiki wa Yanga Afrika. Baada ya ushindi jana wana jambo lao, wakaiambia timu ibaki pale Dodoma.
Simba unajua wana tawi pale bungeni, Yanga wanalo?
Hata sijajua.
Simba wana tawi.
Hao wana tawi kabisa.
Wamefungua La Simba bungeni.
Tawi la Simba bungeni. Aha.
Mambo ndo kama hayo kwa upande wa yeah.
Yanga Afrika. Lakini JKT Tanzania vipi, wamekikubali kichapo hicho cha jana?
Tumsikie mwalimu Mohamed Abdallah Baresi, yeye anasemaje?
JKT Tanzania tulikamata kidogo. Sema wao wenzetu walikuwa wanapiga mipira mirefu tuliwatambua, na sisi tuliona bora tucheze mpira chini na tumeweza kuwini kidogo kipindi cha pili, lakini huu ndo mchezo. Na maana tumeshapoteza, tutizame mchezo ujao kwa sababu tutazungumza mengi tu, lakini kweli mchezo huu hata tukuzungumza sana, ni sisi walimu tuende tukatoe makosa ambayo tunaona yamejitokeza katika mchezo huu, tuandae programu ya mechi zijazo mbele. Nadhani nao pia wamebakiza michezo minne. Kila timu imebakiza michezo minne, kwa hivyo hakuna tatizo. Ni mtu kwa kujipanga tutaweza kufanikiwa tu. Inshallah Mwenyezi Mungu na imani atatusaidia na vijana watapambana, timu itabaki salama katika ligi kuu Tanzania bara.
Haya, Mohamed Baresi ambaye yeye anapambania kuibakisha timu ligi kuu, wenzao Young Africans wanapambania kukimbiza ubingwa. Hiyo ni vita ya kushuka daraja na vita ya ubingwa wa ligi kuu.
Kabisa.
Sasa kulikuwa na mechi nyingine pia hapo jana.
Jana ni Gwambi na dhidi ya Namungo na mwisho siku wote wakatoka.
Young Africans walicheza kwa ajili ya point tatu. Nimemsikia hapo Baresi amesema Yanga walikuwa wanacheza mipira mirefu.
Ndio.
Yes, kwa uwanja kama ule ulitegemea wacheze vipi? Passing game. Uwanja hauruhusu kucheza kuweka mpira chini. Ukiweka chini mpira unadunda dunda sana, yani hauwezi kutulia. Kwa hiyo njia pekee, plan pekee ni kucheza mipira mirefu. Mtu atacheza mipira ya vichwa, second balls watu wanaziokota. Wafunga au piga cross za kutosha, watu wafunge. Na ndo Yanga nafikiri magoli mawili yote yalitokea hapo. Moja cross ya Kibwana, piga cross moja nzuri sana Yakuba kamalizia. Makosa mengi sana amefanywa na JKT kwenye penalty box. Kwanza Yakuba hakuwa central kabisa kwenye penalty box, alikuwa katika posti ya mwisho. Matokeo yake JKT kuna watu kama watatu wanne kwenye penalty box na hamna hata mmoja anayemmark mtu, yani wapo tu wenyewe.
Ila Ambangile, Yakuba jumping ability yake ni kubwa.
Una mark nani?
Kwa sababu Yakuba sio mrefu lakini inaonekana anaruka Maulid.
Yes, kubwa sana. Anaruka vizuri, anajua kupiga vichwa vizuri sana.
Anajua kupiga vichwa, ni mfupi lakini anaruka.
Yeah. Ni makosa ambayo hata yeye mwenyewe amesema. Yani mimi nimefurahi mwenyewe kajua kuna makosa yametokea. Na Yanga wameadhibu. Unajua kufanya kosa ni jambo moja, kuadhibiwa ni jambo lingine. Kwa hiyo unaweza Ukafanya makosa afu usiadhibiwe, unaweza usione ai katika mechi hatukufanya makosa kabisa. Ni kwa sababu tu hajaadhibiwa. Goli la pili ndio unaweza kusema comedy kabisa, sababu cross imepigwa chini chini na Ditram.
Lile bao lina makando kando.
Yepi?
Nugazi, bao lako la pili lina makando kando.
Ile goli kwa kweli, wa kwanza mpira umepita, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka unaenda kumkuta Tuisila anaweka mpira wavuni. Ndio nao wanasema ukifanya kosa ili lionekane kosa, lazima kwanza
Ndio.
Yaani ile ni assist yenye bahati kweli kweli kwa Nchimbi.
liadhibiwe, ndio utajua ni kosa.
Kwa sababu ilikuwa ni cross mbovu
Yeah.
Yeah.
ya Ditram, na mimi nilimlaumu Ditram baada ya kumgeuza yule mlinzi wa kulia. Kwa nini akukimbia asiingie Mike Aidan?
Aidan.
Kwa nini usiingie ndani kidogo? Akapiga pale pale cross mbovu, lakini ina mwendo wa taratibu, lakini inawapita tu watu.
Taratibu.
Inawapita mpaka inamfikia Tuisila.
Alafu na mpira unajua, kwa sababu ulikuwa uendi smooth, unajua ni kama yani vile popcorn vile inavyokuwa inachomwa, unajua
Uko na dunda dunda.
Sababu ya uwanja.
zinavyoruka ruka kwa ta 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 ta.
Mmoja kati ya walinzi ambao ule mpira umempita ni mlinzi ambaye alichezea timu ya taifa
Mwantika.
Hapo.
michuano ya AFCON. Ile quality yake kama ndo alipeleka kule, I say tuko kwenye matatizo sana. Na Tuisila kama ulivyosema, aliadhibu. Yanga wanacheza vizuri sana first half.
Yeah.
Wanashambuliwa na create chances. Second half wanampa opponent. Kila nikitazama mechi zao
Yeah, kama tanki iliaisha mafuta.
yani na Prison ilikuwa hivyo. Mechi nyingi sana wao wakicheza inakuwa hivyo. Na nilikuwa nazungumza jana hapa na Maulid, na vile vile Yanga ikimkosa Carlinhos kuna ubunifu mwingi sana unakosekana. Mechi zao zinakuwa hazisisimui sana tofauti na anapokuwepo uwanjani. Wana kazi kweli ya kuimprove na kocha ana kazi nzito.
Lakini so far kuna wachezaji ambao wameonyesha mwendelezo mzuri, tukimzungumzia Dickson Job.
Yeah, tena. Yeah.
Amekuwa na mwendelezo mzuri tangu amepata nafasi ya kucheza Yanga.
Yeah.
Haya, anacheza vizuri Shaibu, sijui kwa nini hakuwepo. Yaani baada ya kuvurugika kwa combination ya Lamine na Mwamnyeto, sasa hivi hujui Yanga watamkana nani na nani. Na hilo nalo ni kosa.
Yaani Mwamnyeto manake hana namba kabisa.
Hapa karibuni alikuwa hana namba. Alikuwa anacheza Shaibu na Dickson.
Lakini jana alikuwa captain pia.
Dickson akiumia anacheza Mwamnyeto na Shaibu. Sasa jana sijui kwa nini Shaibu hajacheza Mwamnyeto na Job.
Kacheza Mwamnyeto na Job.
Of course Shaibu alipa mechi yao ya pili,
Ni mara yao ya ngapi kucheza?
Ya pia pili
mechi ya nyuma pia walicheza ile ya Namungo.
na Mungu wacheza pamoja.
Walicheza na Mwamnyeto pamoja. Shaibu alipata majeraha madogo ambayo yalimweka nje, ndo nadhani saizi yuko kwenye recovery. Kwa hiyo maybe hiyo ndo sababu ambayo inamweka nje, lakini alikuwa yuko kwenye kiwango bora kiasi cha kwamba kumweka nje ilikuwa ni ngumu kidogo. Lakini so far nadhani wanaanza kwenda na mwendo, sijui hii ni clean sheet ya pili nadhani. Kwa hiyo pengine Shaibu naye akirudi kwenye fitness yake inawezekana naye akaambiwa labda subiri kidogo tuone nani atafanya tofauti, kwa sababu tangu ameanza kucheza pia Dickson pamoja na Mwamnyeto unaona wanaweka clean sheet ya pili mfululizo na wanaonekana kutulia. Kwa hiyo huwezi jua itakuwa vipi au itaendaje. Mtu ambaye unamwona yuko kwenye risk ni Lamine Moro. Ukijiuliza mechi yake ya mwisho kucheza kidogo unaweza kuanza kuitafuta tafuta.
Mimi bado pia nina wasiwasi na Mwamnyeto.
Yeah.
Ana makosa mengi sana. Ndio haya ambayo nilikuwa nazungumza awali. Kosa lisipoadhibiwa huwezi kuliona. Yaani unaweza kuona hakuna makosa, ila makosa anayofanya angekuwa anaadhibiwa angekuwa anaonekana ni mengi sana. Position sasa hivi sijajua shida imekuwa nini. Inawezekana labda kichwani, psychological labda haiko vizuri.
Yeah.
Yaani inawezekana
Kwa sababu alivyoingia Yanga alikuwa anacheza vizuri. Alivyoingia siku zake za kwanza Yanga alikuwa anacheza vizuri sana.
yes, sasa hivi haiko vizuri. Yaani mistakes ambazo zinatokea mpaka unashangaa huyu sio mchezaji ambaye ulikuwa unamuona round ya kwanza. Na mistake nyingi sana anazikava yule bwana mdogo Dickson Job. Ukimwangalia umbo lake na vitu anavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Mtulivu, hapaniki, akiamua kucheza mpira anacheza. Akiamua kukugonga kuwa tough anaweza kufanya hivyo. Jana kuna mahala nilikuwa naona uwanjani nikasema okay, kumbe anaweza pia kufanya hivi. Kwa sababu muda mwingi ni kama vile alikuwa mtu anambuli, anafanya nini, afu kuna muda naye akaamua kumgonga mtu kucheza tough. Kwa anaweza akafanya vitu vyote hivyo. Akacheza tunasema sexy football kwamba tucheze passing game, akacheza. Akisema intercept mipira intercept. Kwa kimo chake analipu nzuri kwenda juu na kupiga vichwa. Na sasa akiamua kumgonga mtu pia anaweza pia kumgonga.
Na wanda Etienne, sio Etienne, kocha gani alipita alikuwa anampenda sana Jobu. Kocha wa Yanga Kaze. Ndo alishauri Yanga
Yeah.
Yeah.
imchukue Jobu. Lakini hapo hapo Kim Poulsen huwa anampenda sana kwa sababu ni defender wake wa under 20 wakati yule.
Yeah.
Ni mlinzi mzuri sana mwenye brain, na watu wengine wakati mwingine wanaangalia ufupi. Issue sio ufupi, tumetoka kumzungumzia